Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema katika kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 wamepunguza kwa asilimia 40. Akizungumza na waandishi wa habari leo, Ummy Mwalimu amesema takwimu za mwaka 2015-2016 zinasema kati ya wanawake 100,000 ni wanawake 432 mpaka 556 wamekuwa wakifariki dunia.
Katika kupunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 tumepunguza kwa zaidi ya asilimia 40. Na vifo vitokanavyo na uzazi, takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba katika kila vizazi hai 100,000 walikuwepo wanawake 400 kama 32 wanaofariki kutokana na matatizo ya uzazi. Lakini sasa kilichotushitua takwimu za 2015-16, na hizi ni takwimu za serikali, ndio maana nikizipinga naweza nikaonekana mtu wa ajabu, lakini sijui, lakini zinasema sasa tumetoka kwenye ile 432 mpaka 556. Sasa na jitihada zote tulizofanya na uwekezaji wote tuliofanya, kweli tumerudi huko. Lakini mwisho wa siku nikakaa na wataalamu wizarani nikasema wawe ni wanawake 432, wawe ni wanawake 556 katika kila vizazi hai 100,000, bado ni wengi sana. Kwa sababu kwa mujibu wa malengo ya Millennium tulitakiwa tupunguze vifike mpaka 292, 193. Kwa hiyo tulitakiwa inapofika Disemba 2015 katika kila wanawake 100,000 wanaojifungua Tanzania, basi at least wanawake 193 ndio wafariki. Lakini sasa Disemba 2015 takwimu zinasema, ambazo zimefanywa na Taasisi ya Takwimu ya Taifa, National Bureau of Statistics, inasema ni 556. Maana yake ni nini? Takribani wanawake zaidi ya 11,000 wanafariki kila mwaka Tanzania kwa sababu tu ya kutimiza haki yao ya msingi ya kuleta kiumbe duniani. Nikiangalia ni sawasawa na wanawake takribani 900 kwa mwezi, wanawake 30 kwa siku. Hapa tulivyokaa leo mpaka inapofika saa 6 usiku, wanawake 30 wa Kitanzania wanafariki kwa sababu tu ya kutimiza wajibu wao wa kuzaa. Kwa hiyo sisi tumekaa, tumeangalia changamoto kubwa ni nini, wataalamu wametueleza kwa nini wanawake wanafariki. Kwa hiyo sababu ya kwanza inaonekana ni kupoteza damu nyingi kabla, wakati na baada ya kujifungua, nadhani takriban asilimia 19. Lakini pia shinikizo la damu wakati wa ujauzito na kifafa cha mimba asilimia takriban 19. Kuna suala la uchungu pingamizi na maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo tumeangalia mikakati gani tufanye katika, kwa mfano kushughulikia masuala labda ya shinikizo la damu, kifafa cha mimba, maana mwanamke ina maana hataweza kujifungua kawaida, inabidi sasa afanyiwe upasuaji. Sasa anafanyiwa upasuaji, wataalamu tunao. Je, vyumba vya kufanya upasuaji vipo? Je, vifaa vya kufanya upasuaji vipo? Kwa hiyo kama leo kuna watu wamefanya jitihada Utepe Mweupe na Dr. Makuani wameweza kupanda mlima Kilimanjaro, hakuna shaka mtaokoa maisha ya wanawake wengi Tanzania. Kwa hiyo hongereni sana na sisi tunawapongeza.
Aidha, Ummy Mwalimu amesema serikali ya awamu ya 5 itaacha alama katika sekta ya afya kwa kuimarisha huduma ya uzazi kwa mama na mtoto.
Lakini jambo kubwa ambalo nataka kulisema, sisi kama serikali, na alama kubwa ambayo serikali ya awamu ya 5 itaacha, serikali ya awamu ya 5 alama kubwa ambayo itaacha katika sekta ya afya ni kuimarisha huduma za uzazi, mama na mtoto. Takriban sasa hivi kati ya vituo vya afya 480 ambavyo vya serikali vilivyopo, ni vituo vya afya kama 109, asilimia 20 ambavyo vinatoa huduma za upasuaji, wana theater. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 5 kabla ya tarehe 30 Juni 2018 tunaongeza theater 170. Kwa hiyo tutakuwa na takribani vituo vya afya, ukichukua 109 ukiweka na 170, tutakuwa na vituo vya afya takribani 279 Vitakavyotoa huduma za uzazi za dharura ikiwemo upasuaji wa kutoa mtoto tumboni. Hizo ndio zitakuwa nyayo yetu kubwa, mimi na wenzangu ambao tumepewa heshima hii ya kuongoza sekta ya afya. Na hatutajenga tu theater. Kwa hiyo miundombinu ambayo tunaweka, tutajenga hicho chumba cha upasuaji, tutanunua vifaa vyote vya upasuaji, tutajenga maabara ya damu katika hivi vituo vya afya, lakini tutajenga na wodi ya wazazi. Na kwa sababu watumishi ni muhimili mkubwa wa kutoa huduma, tutajenga nyumba moja ya mtumishi katika kila kituo cha afya, hivyo 170. Kwa hiyo wakati tumejipanga kwa mjibu wa mpango wetu, tunatakiwa inapofika 2020 tuwe na angalau 50% ya vituo vya afya vya kutoa huduma za upasuaji wa kutoa mtoto tumboni. Sisi tunafikisha 58% itakapofika Juni 2020.